قال الرسول
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. متفق عليه.
قال الرسول
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, mimi nataka niweke sawa mazingira, alafu tuwapishe wahadhiri walete hoja wengine. Kwanza, aya ya kwanza haionyeshi kwamba utume unaendelea. Ile aya aliyoisoma ndugu huyo, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min tayyib. Hii aya haionyeshi hivyo. Hawi Mwenyezi Mungu mwenye kuwaacha waumini katika hali ambayo nyie mnayo mpaka atakapobainisha wema kutoka katika na watu wabaya, na hajawa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajulisha ghaibu. Sikilizeni hapo, walakinna Allaha yajtabi min rusulihi. Sasa hawa akasema yajtabi, anachagua min rusulihi, mitume yake, maana yake anaendelea kuchagua mitume. Tafsiri hiyo hakuna. Tafsiri ya jitabi min rusulihi, anasema Al-Baghawi katika tafsiri yake, fayutli'ahu ala ba'd ilmi al-ghaibi. Sikilizeni tafsiri hii, anawachagua mitume wake, maana yake Mungu hawaelezi ghaibu kila mtu, hamwelezi ghaibu kila mtu, bali baadhi ya mitume huwa anawachagua akawapa hiyo ilmu lghaibu. Kwa hiyo hii yajitabi si kwa maana ya kuchagua kuleta mtume mwingine. Yajitabi kwa mujibu wa tafsiri ni kwamba anachagua Mwenyezi Mungu baadhi ya mitume wake akawajulisha ilmu lghaibu. Na ili ujue yajitabi min rusulihi, hii inafasiriwa na aya hii hii kipande cha nyuma pale aliposema liyutliakum ala alghaibi. Kwa hiyo ametaja neno ghaibu, alafu baadaye akataja walakin, akaeleza isipokuwa hii istidraki anakuja kutuwaisha sisi kwamba tusijue kwamba watu wote hata mitume hawajui ilmu lghaibu, bali Mungu akitaka mtume wake anayemridhia kama alivyosema katika surati Jini kule, anaweza akamuonyesha ilmu lghaibu. Kwa hiyo kuchagua huku si kuchagua mtume mwingine, bali kuchagua huku maana yake katika mitume wale ambao tayari wameshafika, aliyekuwa anamhitaji Mungu humjulisha elimu lghaibu. Kwa hiyo hii si aya inayoonyesha utume unaendelea. Tafuteni aya inayoonyesha utume unaendelea na hamuipati hadi mtakufa. Tukija aya ya pili, hii inasema ya bani Adam. Hii aya kwanza imeeleza wazi mwanzo wa sentensi ya bani Adam. Hapa kwa tafsiri zinasema kilichokusudiwa hapa ya bani Adam ni wanadamu wote na wala si umati mmoja. Imma yaatiyannakum rusulu minkum yakusuna alaykum ayati faman ittaka wa aslaha fala khawfa alayhim wala hum yahzanun. Anatueleza mfasiri kwamba hii hapa yaatiyannakum rusul, anasema jamiu rusul. Hapa kwanza, tafsiri ya kwanza wanakusudiwa mitume wote, na tafsiri nyingine wanatuelezea hapa ya bani Adam wanakusudiwa kwa tafsiri ya Muqatil mushiriki la Arabi, wanakusudiwa washirikina wa Kiarabu, warasuli, na mtume aliyetajwa hapa birasuli Muhammadi, anakusudiwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hii pia tafsiri mliyoleta sio sahihi, bali aya hii inaonyesha juu ya kuja kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama na si mtume mwingine.
Kwa hiyo aya ya kwanza na aya ya pili haionyeshi kuendelea kwa utume. Hiyo tafsiri mlioleta mmepata wapi? Kwanza mnatungatunga tafsiri tu ili kutaka kujiridhisha, hiyo ni kosa. Nilikuwa naweka wazi kuonyesha dalili ya kwanza na dalili ya pili haionyeshi juu ya ujio wa mtume mwingine, bali ya pili inaonyesha Muhammadi, bali ya kwanza inaonyesha Mungu anawafundisha baadhi ya mitume wake ghaibu kwa karina, ametaja ghaibu nyuma kabla ya kutaja rusulu mbele. Mmekuja mkasema baadi la nabia baadi, mkasema sijui amekimbia lugha. Sisi kwanza, unakumbuka nilikuelekeza lugha sahihi, alafu nikuambia lugha unayokuja nayo mbovu. Sasa Shadhul Urf sina, mimi siongei bila kitu kwa kichwa. Shadhul Urf yupo hapa mezani na sina haja ya kukupa wewe, kwa hiyo sijali ya kukufundisha hivyo unavyotaka. Kama ulisoma huko, toa kitabu hicho hapo ukisome, na hauna na hautokipata, kwa sababu kitabu hichi kwanza ni kigumu, inatakiwa watu kidogo waliokuwa sawa sawa. Alafu jambo lingine unasema la nabia baada, hapo umeokotokota. Mimi kwa sababu nataka tu nikuweke wazi kwamba hapa lugha imejaa, ndugu yangu. La nabia, hii la hii inaitwa lam nafia liistighraqi ljinsi. Ikija hii la inafanya kazi ya kuzamisha jinsi yote. Nabia ukiangalia pale haina alifu na lam, maana yake ni nakira. Ikiwa kama ni nakira, maana yake kanuni zinatuambia an-nakira baada nafyu inadullu ala al-umum. Ikija nakira baada ya kuwa kumetanguliza katazo, ile nakira inaonyesha kwamba inaenea vitu vyote. Kwa hiyo la nabia baadi ameleta nakira ili kubaliane na kanuni za kuleta hii lamu nafia tulijinsi ya kukanusha jinsi. Maana yake hakuna jinsi yoyote ya unabii itakayokuja baada. Hii ndio tafsiri sahihi. Kwa hiyo lugha hapa imejaa, lakini sisi lugha hii tunaona tunataka tu hoja. Hoja ndio tunataka, lakini ukitaka makorokoro ya lugha hapa sio utakimbia. Tunachokitaka leteni dalili, kwa sababu aya ya kwanza tumekuelezeni maana yake, aya ya pili tumekuelezeni maana yake, na sio maana hiyo. Sisi tumekupeni hadithi sasa hivi, na wapo wadhiri wangu wakupeni dalili aya inaonyesha mwisho, wakupeni hadithi, alafu mtupe walau hadithi moja au mkatae kwamba maana hiyo sio kwa mujibu wa kanuni. Nimekunukulieni wafasiri wakubwa waliofasiri. Kwa hiyo nilikuwa naweka sawa mazingira kwamba msiwadanganye watu. Hapa leo hamwezi kudanganya. Leo hapa ndio mwisho wenu. Nampa shekhe hapa.
Na baada ya haya tutafikia muwafaka ambao tuliishia jana inshallah biidhnillah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuthibitisha juu ya hilo, na tutafika kwenye mubahala, hatuko mbali insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa bayani kuonyesha jambo hili la utume, uendelevu wa utume ni mwisho. Nyinyi si wapingaji na hamupingi kwa hoja. Sasa sikiliza maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama kana Muhammad aba ahadi min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Hakuna mfasiri wa Qur'ani kuanzia Abdullah ibn Mas'udi mpaka wa zama hizi alienda kinyume kutafsiri kuonyesha kwamba khataman nabiyyin kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam wametafsiri, yani hapa khataman nabiyyin bimaana khataman nubuwa, mwisho wa utume. Ibn Abbas ameeleza maelezo na hauna uwezo wa kukataa na kupinga maelezo ufahamu wa masahaba, ingawa kwamba mnafanya ujanja katika kuyapinga hayo, lakini tumesema hatuna ujanja sisi kuchukua ufahamu wetu. Sisi tunayozungumza hapa si fikira zetu, tunanukuu kupitia kitabu cha Allah na sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Sasa kuna maneno jana mliyozungumza hapa mkishileta shaka na kujua nani, lakini tunasema sisi baina yetu sisi tuna alwala wal bara, tunapendana kwa ajili ya Allah na hatuchukiani wa ila kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kauli hii ambayo nyinyi mmeshaizungumza jana na leo mnakataa maelezo ya mufassiruna ambayo masahaba wamefahamu, walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile ambalo lilikuwa na mashaka kwao, hakuna sahaba yoyote alifahamu kwamba khatam eti ni muhuri. Nadhani tutarajie tujibu kwamba sahaba gani ambaye alifahamu fahamu huo. Sahaba ambaye alikaa na Mtume akafahamu kwamba khatam, yeye amefahamu kwamba ni muhuri. Utuambie sahaba gani, wa ila huwezi kumpata. Kwa hiyo tunarudi kwa masahaba hawa ambao wametafsiri Qur'ani, wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwashika kichwa akawaambia faqihu fi din waallimhu ta'wil. Ta'wil ambaye Ibn Abbas anaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe mfasiri wa Qur'ani hii. Leo unamdharau bana, hata kujisusa bana, uwezo wa mdharau Abubakari unadharau Ibn Abbas, eh? Kwa hiyo lete hoja, hoja umechukua wapi na ufahamu wako? Kwani nyinyi, kwani mtume wenu hana masahaba? Maana hata sahaba mtume wenu kama na masahaba, mbona nukuu hamchukui nukuu kwa masahaba zenu? Kila mtume ana masahaba, na wewe kama una tafsiri kwa ufahamu wa mtume wako, basi sahaba wake basi watuende kauli za masahaba zake. Huna kauli ya sahaba wala huna kauli ya mashehe. Tunataka hoja ili Waislamu wafahamu unachokisema umepata wapi. Walillahi alhamd.
Naam, mzee wangu au babu yangu alikuja akasimama hapa akasema kwamba kuna mtoto wangu kakaangu. Ni kweli mimi mtoto wako, nadhani tulikutana siku moja Dar es Salaam, unakumbuka? Na ulinikimbia. Na ndio maana anasema kwamba mtoto wangu, mtoto wako. Ulianza hivi hivi, nikasema mzee, pamoja na utoto lakini sitokuacha, na ulikimbia. Sasa sikiliza, munakasha wa jana nimesikia kwamba mlikuwa munahitaji aya gani ambayo inayothibitisha kwamba nyinyi ni makafiri. Kwa hiyo ndugu yangu, bado hadithi ziko nyingi, tunataka hoja ziko nyingi sana, na kuna kitabu chao pale pale, kuna kitabu chao kinathibitisha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Nadhani nilikwambia mzee, hakuna kitabu chochote cha hadithi katika manhaji yenu, si manhaji si dini. Ukasema naam kipo. Wakaenda kukichukua kile kitabu wakaniletea mbele yangu, tukaisoma hadithi hii ambayo tumeisoma leo hii ya kwamba hakuna nabii baada yangu mimi. Mwenyewe akathibitisha akasema, bana wewe kijana bwana mbisha, akaondoka. Huyu nilishakutana naye katika semina Afrika Mashariki, kama nabisha semina, nilizungumza kwamba natoa hadithi. Kama kuna kidume hapo ambaye atakayekuja kupinga hadithi hii asimame. Hajapinga, bali ameleta masihi ambayo inampelekea katika kufru na bali ni makafiri. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awaongoe watu hawa. Hadithi ziko nyingi na bado ukizihitaji zipo kibao, mpaka nyingi nitazichukua katika kitabu chako. Billahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaomba nitoe angalizo. Jana tulikuwa tuna mada inayojitegemea. Niombe tafadhali wahadhiri wetu msirudishe nyuma kwenye mada iliyopita. Lakini pia mwenyekiti mwenzangu amegusa eneo moja ambalo pia ni kimsingi, kwamba majadiliano yetu haya, kipimo cha ukweli wa madai yetu yatoke ndani ya Qur'an tukufu na hadithi ndio zifuate, kwa sababu tunaamini swala la kuendelea kwa utume si mtume ndio kasema mwisho. Anayesema utume unaendelea ni Mwenyezi Mungu, na kama kusema utume umekoma ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujivunie sana kusoma aya za Qur'an tukufu zinazothibitisha kuendelea kwa utume au kukoma kwa utume, kwa sababu mwenye mamlaka makuu ya kuendeleza au kukoma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum. Naomba tuendelee.
Salamu alaykum wa kama yeye atafahamu, wakati niliposimama hapa nililazimika kuinua Qur'ani nikasoma aya ambayo Qur'ani inasema alitumwa mtume kwa watu ambao hawajafikiwa na mtume kabla yake. Nikasema isomeni vizuri hiyo aya, hakuna hatari yegusa. Sasa hadithi yako siikatai mimi, Qur'an tukufu ndio inakataa hadithi yako. Ndio nikakuuliza hivi, Kama kabla ya Muhammad mtume hakuwepo, utawadhihirishia watu hawa kwamba Musa hakuwa mtume? Utawaambia watu hawa kwamba Nabii Nuhu hakuwa mtume? Hiyo aya umeielewaje? Ukiielewa hiyo la nabii abadi utaielewa. Hakuna hata shekhe wako aliyegusa hiyo aya, wala wewe mwenyewe hujagusa hiyo aya. Hiyo aya kama ungeielewa, ungewaeleza watu hawa kwamba kabla ya Muhammadi huku nyuma hakuja mtume, Muhammad alikuwa wa kwanza. Ungetakiwa useme hivyo. Sasa tuache huko. Shekhe wangu anasema ya bani Adam imma yaatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Maelezo yake yeye anasema hapa ilikuwa ikiashiriwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rusulun ni mtume mmoja kwa tafsiri yako na shahada zako. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anachagua mitume, wewe unasema ni Mtume Muhammad. Sasa hivyo vitu havina ujanja. Ya bani Adama imma yaatiyannakum rusulu, sio rasula. Hapo huwezi kutoka, hata kama ungechukua shekhe aliyekusomesha na nani, rusulun. Kama ilikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuja rusulu, inakuja mitume au mtume. Hapo lugha inakupeleka wapi? Kama rusulu leo iwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, aya ya kwanza nilianzia ya sura ya 3 aya ya 180, umesema yajitabii. Yajitabii nimeshakuambia ni fi'lu mudhari'u lilhali wal mustakbal, ilifanya kazi wakati ule. Mungu amesema atachagua mitume, yajitabii min rusulihi. Mwenyezi Mungu anachagua mitume, si alichagua mitume. Mbona humo hutaki kueleza watu? Hiyo aya ya kwanza niliyokupa, mitume wanachaguliwa. Mungu anamweleza Muhammad kwamba yeye anapambanua wema na wabaya kwa kuwaleta mitume. Wewe ukataka kupotosha watu kwamba hapa alichosema yeye amfunulii siri mtu. Hiyo aya watatoa mashaka wangu hapo. Amfunulii mtu siri, ila anawafunulia mitume zake, alafu ije yajitabi. Yajitabi ni kuchagua, sio kufunulia. Uwe unaelewa shekhe wangu tafadhali? Mungu anasema kuchagua, wewe unasema kufunua. Hawafunulii watu wa hasiri ya ghaibi ila mitume wake. Hapo kuna yajitabi linahusiana na kuchagua. Anachagua nini? Rusul, mitume. Sasa kama aya zama za mtume inakuja kwamba Mwenyezi Mungu huchagua mitume, wewe unasema hii ilihusu mitume wa nyuma. Kwa hiyo ukukataa kwako aya zangu kwa vile nilikulazimisha ukanyage, lakini hata namna ulivyokanyaga bado zinakuponda ponda. Ulichosema hakieleweki. Umesema ile aya ya pili inamhusu Muhammad, hii aya hii nilianzia unasema ilihusu mitume wa nyuma. Mitume wa nyuma ndio ingekuja yajitabi fi'lu mudhari. Kwani mashekhe fi'lu mudhari hamuijui? Fi'lu mudhari ni kitendo kinachoendelea. Mwenyezi Mungu amesema hawezi kuwaacha watu katika hali ya kupotea, na jambo hili Mungu hawaambii watu katika jambo la ghaibi, bali Mwenyezi Mungu huchagua mitume. Akishachagua mtume wa kweli wanamfuata mtume, waongo wanamkataa mtume. Wao wanaungana na kundi la kina Abu Jahali la kukataa mitume, na wale wanayemkubali wanakuwa ndio wa kweli. Ndio wanachosema Mwenyezi Mungu hapo. Wewe unasema ili husu mitume wa nyuma, alafu inakuja mudhari. Nimekuletea aya inayoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma Muhammad kwa watu ambao hawakufikiwa na mitume kabla yao. Na nikuongeze nyingine katika surati Yasini, anasema litundhira qauma ma undhira abauhum fahum ghafiluna, ili uwaonye watu ambao hawajapatwa kuonya na baba zao kwa vile wameghafilika. Baba zao wanaotajwa hapa unafikiri ni hao wa kuwazaa? Ni vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu kama alivyosema aya aliyosoma mwalimu hapa kwamba imma yaatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati. Mwalimu amejaribu kudadavua aya hii, na pointi muhimu tuangalie katika kitenzi kile alichosema mwalimu cha fi'lu mudhari, na kanuni ya lugha inatuambia kwamba fi'lu mudhari'u huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amali fi zamani al-madi wal mustaqbal, au inaweza kuwa ni present continuous tense, ni kitendo endelevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kuabiri kwa madhi, hakushindwa kuabiri kwa madhi, alitaka aabiri kwa mudhari kufidisha nini? Litajaddudi walistimrari. Lakini nakazia pale pale kwamba mwalimu alitoa aya mbili. Aya ya kwanza ndio ile aliyosema kwamba ya bani adam imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kipengele ambacho mwalimu alichokishikilia ni kwamba ya atiyanna, na shekhe akasema kwamba yeye makorokoro yamejaa. Sasa tutakatuione makorokoro. Akasema kwamba ya atiyanna ni fi'lu mudhari' ambayo tufidu lilhali wal mustakbal, na hivi ndivyo inavyoeleweka. Hata shekhe analitambua hilo, labda akatai kusema. Kwa hiyo yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, imeanza ya bani adam, enyi wana Adam, imma ambayo ni harfu sharti wa tafsil, na vile vile huwa inatumika litabiri ani shaki. Kamusi tunayo hapo, ukitaka maelezo hayo hapo. Inapokuja imma ni harfu sharti wa tafsil wa litabiri lishaki, inakuja kufafanua shaka. Na kanuni ya fi'il mudhari inakuwa mabniu ala, inakuwa ni marfuu, lakini hapo imekuwa mabniu ala al-fathi kwa sababu kuna kitu ambacho kilichopelekea itoke katika asili yake ije katika kanuni nyingine, imekuwa mabniu ala al-fathi litisalihi binuni tawkidi thaqila. Na fi'il mudhari siku zote tufidu lilhali wal mustakbal. Sasa shekhe, ukija hapa uje uthibitishe umma kwamba kitenzi hiki kilichotajwa hapa hakifidishi mustakbal, kinafidisha muda uliopita na kishakwisha kabisa, uje uliseme hapa. Kama utakuwa na kanuni ambayo fi'il mudhari tufidu bil madhi, uje useme, usije ukatoka. Lakini pia vile vile mwalimu ameleta aya ya kwamba kuna neno ya jitabi min rusulihi man yasha. Hii na akakwambia vile vile ni fi'il mudhari ambayo tufidu lilhali wal mustakbal. Sasa kama kutakuwa na dalili, utakuwa na kanuni yoyote ile, basi utakuja uje utuambie. Utakaposhika maiki kwanza ututoe shaka jambo hili. Lakini pia mwalimu amekuletea aya tatu, zote zinazungumzia khatama khatama khatama, kwa maana ya kupiga muhuri. Sasa ukija utuambie, utupe aya ambayo imetumika neno khatama alafu iwe maana ya mwisho. Hapo msiruke, napenda mpazingatie. Lakini cha kusikitisha, sisi tumekuja hapa kufahamisha umma, tumekuja kujulisha umma. Umma unataka ujue haki iko wapi. Shekhe, nilikwambia kwamba ulisema khatama ni ismu ala na ukataja mizani ya ismu ala, na kukumbusha, ukataja mizani ya ismu ala ambayo ni mitatu, mimi niko sawa na wewe, lakini ukasema kwamba khatama mbona haipo katika wazni wa ismu ala? Ukanambia nisome kitabu cha Shadha al-Afu fi Fanni Sarfi cha Dr. Mahmud Hamalawi. Ukasema hicho kitabu unacho, nikakwambia naomba hicho kitabu nikuonyeshe kwamba tuliposema kwamba hii khatama japokuwa kharija anil qaida imepatikana wapi, nikakwambia ipo katika kitabu hicho. Dr. Hamalawi amesema waqad ata jamidan ala auzani shata la dhabita la. Na kiombe cha kitabu ni ufahamishe umma, utaki kunipa. Sasa utakuwa Muislamu kweli? Alislamu akhu muslim. Sasa vitabu kazi yake nini? Bila wewe kupewa kitabu ungeajua haya? Sababu kuandika wewe kitabu hicho. Sasa mimi kitabu hicho kiko kichwani ili niwathibitishie umma, na kiomba utaki kunipa. Unasema wewe huwezi kuipata sababu kitabu hiki kinauzwa bei ghali sana. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 4000 Masjid Mtoro Dar es Salaam. 4000 tu. Wala kina bei. Sio kuogopea watu kwa sababu kina bei sana na nini. Sasa mnachokwambia sikuzungushe sana.
Utakapokuja hapa uje ubainishe kwamba ya atiana haifidishi mustakbal wala haifidishi lilhal, ya jitabi haifidishi mustakbal wala haifidishi la. Tunataka hayo. Na vile vile
Na rusula hiyo aseme mtume au mitume.
na hiyo rusul, sababu imekuja kwa jamu, imekuja rusul kwa jamu, utuambie ni mmoja au wengi. Usijapo hata ukatuletea propaganda nyingine. Muda unaona watu watakuelewa kinachozungumzwa. Lazima twende na pointi.
Kwa hiyo mada zimelala hapo kwenye aya hizo mbili.
Mada imelala kwenye aya hizo mbili, ya jitabi ya atiana, uje uthibitishe fi'lu mudhari tufidu lilhal mustakbal au la. Alafu vile vile nakukumbusha tena hicho kitabu shekhi, nakiomba kama unamwogopa Mungu, na tuko hapa kwa kusaidia umma, na kiomba hicho kitabu kama umesema unacho, kama wewe unasema mimi sina, nilikuwa naongopea watu tu. Kama unacho kilete, mimi nataka niwafahamishe umma kwamba khatama hata kama iko nje ya wazni wa ismu ala, lakini Dr. Hamalawi amethibitisha kwamba waqad ata jamidan ala auzani shatta la dhabita laha. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum. Ya sura ya 33:41 wanaosema wanamaliza utume kwa neno khatama, ambapo kimsingi wameshindwa kuthibitisha jambo hilo. Na sisi kwetu, kwa sababu Qur'ani haina ikhtilafu, tunajua uelewa wa hilo kwao umekuwa ni mdogo. Watuletee aya zitakazothibitisha kinyume na hii limetumika neno khatama ikawa na maana wanaoidai wao. Hoja yetu ya msingi iko hapo. Jambo la pili, tumetoa aya zinazothibitisha kuendelea kwa utume. Tumetoa sura ya 7:36. Allah tabaraka wa taala anasema, ya bani adam imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqusuna alaykum ayati. Aya hii anateremshiwa mtukufu Mtume, anautangazia umma ambao ni Waislamu kwamba watawafikia, sio waliwafikia, kwamba enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni. Sasa iweje Mtume anasema watakufikieni hali ya kuwa anajua kwamba ni wa mwisho? Lakini katoka aya nyingine ambapo kuna kitenzi cha fil mudhari, sio fil madhi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, hakuwa Mwenyezi Mungu kuacha waaminio katika hali mliokuwa nayo, hata yamidha alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue mbaya katika mwema. Atapambanua vipi? Wama kana Allahu liyutiliakum ala alghaibi, hatoleta habari za siri kwa kila mmoja kwamba ukweli huu uzushi huu. Anapambanueje? Walakin Allah yajtabi min rusul man yasha. Kwa hivyo kipambanuzi cha wazushi na wakweli, Mungu analeta mtume. Na wenye desturi ya upotevu msingi wao ni kukataa utume. Mayahudi wamekuwa upotevu kwa kufunga utume, na Mungu anakumbusha ndani ya Qur'an tukufu hii desturi ya kufunga mitume. Anasema walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu Allahu wa musrif murtab, kwamba hawa wanaedai utume umeisha, hizi mila wamerithi kwa makafiri wa zamani, ambapo walisingizia hivyo kama wanavyosingizia kwamba utume umeisha. Sasa Mungu anawaambia madai ya kusema utume umeisha kwanza ni madai ya kinaswara. Leo manaswara wanakuwa makafiri kwa sababu wanaamini Isa ni wa mwisho. Mayahudi wanakuwa makafiri kwa sababu wanaamini Musa ni wa mwisho. Na hii meza wanapata sifa hiyo kwa sababu wanasema Muhammad ni wa mwisho, wakati Mungu anasema utume unaendelea na tumeshawapa aya. Kwa hivyo si tutoa aya au wanapinga aya za Mungu. Na ukitoa utasikia leta tafsiri, utasikia tunasema tafsiri ya mtume. Sasa ingekuwepo tafsiri ya mtume tungetoa photocopy hiyo hiyo. Wewe ukiambiwa tafsiri utasikia baadhi sijui Ruhul Maani. Sasa Ruhul Maani ndio mtume,
Ibn Abbas.
Ibn Abbas mtume. Sasa msilete tarjama zenu mkasema ni tafsiri ya mtume. Na mtume tafsiri maana yake ni kutoa neno katika lugha moja kwenda katika lugha nyingine. Sasa mtume alikuwa Mwarabu, angeongea kwa Kiswahili. Wewe sema ninavyosema ya bani, enyi wanadamu, wewe sema hiyo, huo ni uongo, sio ukweli. Lakini wewe unakubali kwamba ya bani Adam, enyi binadamu, ima bila shaka ndio tafsiri hiyo. Ya atianakum, watakufikieni, rusulu, mitume, au kataa hiyo. Na hoja yetu inasema utume unaanza, tunakupa hiyo aya. Sasa ukija hapa tafsiri ya mtume, sasa mtume angetafsiri vipi? Hivyo vitabu unavyosoma ndo katafsiri mtume. Kwa hivyo ukija hapa ulete aya inayosema utume umekwisha, kichaka cha hatama kitachomwa moto, tuletee dalili.